Lili, ni wakati wa kuamka, kumekucha. Habari za asubuhi? Nzuri mama. Nataka kuwatayarisha ndugu zako, tafadhali jitayarishe. Haya mama. Niliota ndoto nzuri jana usiku. Nilikuwa nikimpanda farasi. Ah, na si leo ndio siku ya kujifunza kumpanda farasi. Hebu kwanza nijitayarishe. Kitanda hiki kiko juu sana. Nitahitaji kutumia ngazi kushuka. Zulia hii ni laini. Inatekenya miguu yangu. Kwanza lazima nijiangalie kwenye kioo. Ai jamani, nywele zangu si nadhifu. Nahitaji kuzilainisha. Lakini siwezi kufanya hivyo peke yangu. Ninahitaji msaada wa mama. Mama, unaweza kunisaidia kuchana nywele? Ndiyo mwanangu, lakini kwanza nenda bafuni ukaoge. Sawa, lazima niende hamamuni kwanza. Lakini sitachana hicho choo kimoja, hiki ni cha ndugu zangu wadogo. Mimi nina changu kizuri zaidi. Haya, sasa ni wakati wa kusafisha choo. Sawa, sasa ni wakati wa kuoga. Bomba hili la maji liko chini sana, hebu nilirekebishe. Ah, vyema sana, ni wakati wa kuoga. Maji haya nahisi vizuri, ni moto. Sasa hebu nijitazame kwenye kioo. Jamani, nywele zangu ni mbaya zaidi kuliko awali. Siwezi kuona chochote. Mama, oh, siwezi kuona chochote. Siwezi kuona chochote, njoo nisaidie. Lili, hebu tuchane nywele zako. Lakini kwanza valia nguo, utapata mafua. Hiyo ni kweli mama. Karibu nisahau. Ingiza mkono wako mmoja. Ehe, kisha mkono huu mwingine. Sasa uko sawa. Ndiyo mama. Hebu tukaushe nywele zako. Unahisi joto? Nahisi joto. Haya, ni wakati wa kuzichana. Wacha tuchane mwisho huu. Sawa. Mama, tafadhali unaweza kunisuka? Bila shaka. Tuone. Na tutaanza kwa upande wa chini. Hii inaonekana kuwa ngumu sana. Sidhani naweza kufanya hivi peke yangu. Naam, ni kweli. Utakapokuwa mkubwa nitakufunza mimi mwenyewe. Lakini sasa hivi wewe ni mchanga sana. Labda unaweza kujifunza kutumia mwanasesere wako. Ndiyo ni kweli. Naam Lili. Mama, ni lazima ibane? Ndiyo, nakuumiza? Hapana mama. Haya, sawa, vizuri. Najua kwamba nitakuwa mrembo zaidi katika darasa langu leo. Nimemaliza, umeipenda? Unaonaje? Hey, mama ni nzuri sana. Asante. Nguo zako za kuendesha farasi ndizo hizi. Ala, hizi nguo ni nzuri sana, zinafanana na farasi wangu. Natamani sana kumpanda farasi. Habari ya asubuhi Toto. Mbona unamsumbua mama? We Lili, nataka kwenda sokoni. Tafadhali watunze ndugu zako kwa muda kidogo. Ni sawa? Ai mama, ni lazima niwatunze. Si nitachelewa kwenda kujifunza kumpanda farasi. Huyu ni Theo na huyu ni Teresia. Ni ndugu zangu wadogo. Huyu ni mvulana na huyu ni msichana. Wao daima huleta fujo. Sawa Theo, kunywa maziwa yako sasa. Ai Theo, unakwenda wapi? Rudi. Theo, unakwenda wapi? Shika kikombe chako cha maziwa. Teresa, sasa nawe pia umeanza. Ai, kunyweni maziwa yenyu. Keti chini. Ni vigumu kuangalia hawa wawili. Wao hufanya chochote wanachotaka. Sasa mama yuko wapi? Sitaki kukosa darasa langu. Oh, hatimaye mama amerudi. Samahani Lili, nimechelewa kidogo. Ni sawa mama, hebu tuende. Hatimaye nimeweza kufika katika darasa langu. Kweli si rahisi kuwa na ndugu na kisha kujitayarisha asubuhi. Hai, je, una ndugu wadogo? Na wewe hufanya nini asubuhi unapojitayarisha?
Naam, sasa ni wakati wa kupumzika na kumpanda farasi. Yay! Hei, ni vigumu kuwatunza ndugu wachanga. Je, una ndugu wowote unaohitaji kuwatunza?